Mtazamaji wa Jibu News TV, huu ni mwendelezo wa safari ya maadhimisho ya miaka 85 ya kanisa la Tanzania Assemblies of God tangu lianzishwe nchini mwaka 1939. Ufunguzi wa maadhimisho haya ulifanyika katika viwanja vya shule ya Atlas jijini Dar es Salaam, ambapo askofu mkuu wa kanisa la TAG Daktari Barnabas Mtokambali aliwaongoza maelfu ya washirika wa kanisa la TAG na wageni waalikwa waliofika kwenye viwanja hivyo kwa ajili ya kuianzisha safari hii ya kumshukuru Mungu kwa ajili ya kulipigania kanisa katika kipindi cha miaka 85. Baadaye maadhimisho haya yalifanywa na idara za kitaifa za kanisa la Tanzania Assemblies of God, lakini pia makanisa ya mahali pamoja nayo yakafanya maadhimisho haya, na sasa ni zamu ya section na majimbo ya kanisa la Tanzania Assemblies of God ambapo nayo yanafanya maadhimisho kwa ajili ya kumshukuru Mungu kwa kulipigania kanisa katika kipindi hiki cha miaka 85. Na hivi ni viwanja vya shule ya msingi Wambi vilivyopo katika eneo la Mafinga mjini, ni mkoa wa Iringa. Katika viwanja hivi jimbo la Iringa Kusini limeendeleza safari hii ya maadhimisho ya miaka 85 ambapo leo imefanyika ibada kubwa ya kumshukuru Mungu kwa kipindi hiki cha miaka 85 ambacho kanisa limekuwepo hapa Tanzania. Maadhimisho haya yameongozwa na mgeni rasmi ambaye alikuwa ni askofu mkuu wa kanisa la TAG Daktari Barnabas Mtokambali, ambaye amewaongoza washirika wa makanisa mbalimbali ya TAG yaliyopo katika jimbo hili la Iringa Kusini katika kumrudishia Mungu heshima, shukrani na utukufu kwa ajili ya kulipigania kanisa katika kipindi hiki kirefu cha miaka 85 ya kanisa hili. Pamoja na wageni wengine pia walikuwepo viongozi mbalimbali wa serikali akiwemo mkuu wa wilaya ya Mufindi ambaye aliungana na washirika wa kanisa la Tanzania Assemblies of God pamoja na viongozi wao kwa ajili ya kumshukuru Mungu kwa matendo makubwa ambayo amelifanyia kanisa na taifa katika kipindi hiki cha miaka 85. Jibu News TV ilikuwepo katika viwanja hivi vya shule ya msingi Wambi, na hapa inakuletea matukio mbalimbali ambayo yamejili katika tukio kubwa la kuadhimisha miaka 85 ya kanisa la Tanzania Assemblies of God kwa upande wa jimbo la Iringa Kusini. Mimi naitwa Azizi Mlangwa na kusitu uungane pamoja nasi hatua kwa hatua ili uweze kujua mambo mbalimbali ambayo yamejili katika ibada hii kubwa ambayo ilitawaliwa na ndelemo, shangwe, ambapo pia nguvu za Mungu zilitawala katika viwanja hivi ambavyo washirika wa kanisa la Tanzania Assemblies of God na viongozi wao pamoja na wageni waalikwa walikusanyika kwa ajili ya kurudisha heshima na shukrani kwa Mungu kwa kulipigania kanisa. Tafadhali sana endelea kufuatilia Jibu News TV, lakini pia usisahau kusubscribe ili uendelee kupata taarifa Mbalimbali ambazo zinajili kutokea katika maeneo tofauti tofauti. Kwa taarifa zaidi na mambo mengine, endelea kufuatilia vyombo vya habari vya kanisa la TAG, vitakuwa vinakuletea taarifa za maandalizi ya kilele cha maadhimisho haya ambayo yatafanyika katika uwanja wa Benjamin Mkapa mapema tarehe 14 mwezi wa 7 mwaka huu 2024.
Imbia haleluya. Salamu kwaya, kimbia juu.
Makofi na vigelegele kwa Yesu, haleluya. Yes. Ongeza tena makofi mengi mengi kwa Yesu aliye hai. Hebu mshangilie Yesu kwa makofi mengi mengi wakati namkaribisha mchungaji.
Viongozi wa idara, washirika hawakuwa nyuma kujitoa kwa hali na mali na maombi pia kuliwezesha jimbo letu zuri la Iringa Kusini litimize agizo kuu. Mungu awabarikini sana. Viongozi wa jimbo. Jimbo la Iringa Kusini lilianza mwaka 2019 tarehe 1 mwezi wa kwanza 2019 hadi sasa 2024 limetimiza miaka 5. Viongozi waliokuwepo linapoanza ilikuwa ni Reverend Peter Bosco Mzigo, yeye ndiyo askofu wa jimbo na ndiyo anayeendelea mpaka sasa. Makamu wake Reverend Bethuel Gavile, huyu ndio makamu askofu na ndiye anayeendelea sasa. Katibu wa jimbo Reverend Ayubu Pius Chula, katibu wa jimbo na ndiye anayeendelea mpaka sasa. Reverend Kenneth Kawago, yeye ndiye aliyekuwa mwazina na ndiye anayeendelea sasa. Ndugu mgeni rasmi, ifuatayo ni historia fupi ya jimbo la Iringa Kusini. Jimbo la Iringa Kusini lilizaliwa mwaka 2019 kutoka jimbo la Iringa Kaskazini, ambayo ndio jimbo linaendelea mpaka sasa. Mpaka sasa jimbo letu lina miaka 5, yani kutoka 2019 Januari hata leo hii 2024 Juni, likiwa na sehemu 8 ambazo ilikuwa ni Mafinga, Sadani, Kiponzelo, Ifunda, Dabaga, Kihanzi, Mufindi, Igowole, na makanisa tuliyoanza nayo yalikuwa ni 131 na wachungaji 131, ambapo mchangano wake walikuwa kama ifuatavyo: wachungaji wa Simiko walikuwa 38 tu, wachungaji wa Ubili walikuwa 16, wachungaji watendakazi walikuwa 77 na washirika walikuwa 11,240 kwa mchanganuo ufuatao: wanaume walikuwa 2254, wanawake walikuwa 3939, watoto wa kiume walikuwa 2183 na watoto wa kike walikuwa 2864 na kupata jumla kuu ya washirika 11,240. Maendeleo ya jimbo la Iringa Kusini kwa kipindi cha miaka 5. Jimbo la Iringa Kusini mpaka sasa lina idadi ya sehemu 14 ambazo ni Boma, Dabaga, Idete, Ifunda, Igowole, Kibao, Kihanzi, Kiponzelo, Mafinga Kaskazini, Mafinga Kusini, Mdabulo, Mufindi, Sadani na Wasa. Pia ina idadi ya makanisa 222. Idadi ya wachungaji wako 210 katika mchanganuo ufuatao: wachungaji wa Simiko wako 64, wachungaji wa Ubili wako 17, wachungaji watendakazi wako 129. Idadi ya washirika ni 18,705 mpaka sasa katika mchanganuo huu ufuatao: wanaume wakiwa ni 4,033, wa kike wakiwa 49, wakiwa 4,904. Hivyo washirika watu wazima ni 10,022 na watoto wakiwa 8,682 kupata jumla kuu ya washirika wote 18,705. Katika kipindi cha miaka 5 jimbo la letu limeongeza makanisa 91 na wachungaji 79. Ndugu mgeni rasmi, jimbo la Iringa Kusini limefanya mambo yafuatayo katika kuadhimisha miaka 5 ya jimbo na miaka 85 ya uwepo wa kanisa letu la Tanzania Assemblies of God nchini. Kuhusu agizo kuu, tumefanya maombi maalum ya siku 28, siku 3 kavu, masaa 24 na maombi ya masaa 12. Tumefanya mikesha pamoja na ya binafsi, tumefanya ushirika wa meza ya Bwana, tumefanya ibada za kuweka watoto wakfu, mafundisho maalum yametolewa kwa wanandoa ili kuimarisha ndoa zao na ndoa zimeimarika. Vitabu vya maandiko na wanafunzi 11,500 mwaka huu 2020 kuanzia Januari hadi Juni vimepatikana na vinatumika, na lengo letu ni kupata vitabu 2000 ambapo tumefanikiwa kwa asilimia 75 ya lengo la vitabu vilivyokusudiwa. Ombi la ujazo mtakatifu kwa washirika imefanyika mara kwa mara, hasa siku za Ijumaa na Jumapili. Tumepeleka viongozi kupata mafunzo maalum CBC Dodoma, masomo ya hili mara tatu. Viongozi 56 wamepata mafunzo hayo na huduma zao zimeboreshwa. Tumepeleka wachungaji wawili kwenye mfumo maalum usuru mfumo wa Bezaleli, na mfumo unafanya vizuri sana katika jimbo letu. Kuhusu wanafunzi, ndugu mgeni rasmi, Kuhusu wanafunzi jimbo letu la Iringa Kusini, jimbo limefanikiwa kuhitimisha wanafunzi 70 kwa miaka hii minne, na tunategemea mwaka huu mwezi wa 7 tarehe 1 wanafunzi wengine kuendelea. Chuo chetu cha kupanda makanisa pia kuhusu maandiko na wanafunzi tumefanikiwa kupata vitabu 13,500 vinatumika, na malengo yalikuwa ni kupata vitabu 17,500, tumefanikiwa kwa asilimia 77. Miongozo ya idara zote 12 ipo na inatumika. Kuhusu agizo kuu, ndugu mgeni rasmi, kuhusu agizo kuu, jimbo la Iringa Kusini limefanya mikutano ya Injili kila mwaka, ambapo tulikusudiwa kufanya mikutano 2220 kwa miaka mitano. Mpaka sasa tumefanikiwa kufanya mikutano 1786. Hivyo ni kutoka mwaka 2019 hadi 2024 Juni, na watu 7,000 wameokoka, ambapo tumefaulu kufanya mikutano sawa na asilimia 80 ya lengo. Kuhusu mifumo ya taasisi, ndugu mgeni rasmi, mwongozo wa ugawaji wa mabati kutoka makao makuu kwa makanisa yanayoendelea kujengwa katika jimbo letu tumezingatiwa, na mabati 600 yamekwisha kupelekwa katika makanisa 8 yaliyokuwa yanaendelea kujenga. Jimbo letu toka makao makuu mpaka sasa jimbo letu lina pikipiki 15 na gari moja, na miongozo ipo na inatumika. Kuhusu uchumi na jamii, ndugu mgeni rasmi, kuhusu uchumi na jamii, jimbo limehimiza na kufundisha washirika wetu ujasiriamali na kufanya kazi kwa bidii ili kujiimarisha kiuchumi, na pia tumefanikiwa kuchimba visima 15 virefu vya maji kiasi cha maeneo yafuatayo: Kifyulio kisima kimoja, Udumuka kisima kimoja, Makwawa kisima kimoja, Ugenza kisima kimoja na Sadani ya Tanangozi. Vyote hivi vinatoa maji ya kutosha kwa jamii inayozunguka makanisa yetu na chuo chetu. Tumefanikiwa kushirikiana na ofisi kuu kujenga madarasa mawili na ofisi mbili. Pia tumeingiza umeme wa TANESCO na umeme wa sola. Tumejenga vyoo vya kisasa vitatu. Hivyo jimbo letu limehimiza washirika kumiliki ardhi kwa ajili ya maendeleo pamoja na familia zao, na baadhi ya washirika wameanza kumiliki ardhi. Somo hili la kumiliki ardhi ni endelevu mpaka Yesu atakaporudi. Jimbo letu limetoa misaada mbalimbali katika kipindi hichi cha maadhimisho katika maeneo yafuatayo. Hapa nimeainisha seksheni zote 14 za jimbo letu vile ambavyo vimeendelea kutoa misaada mbalimbali ambayo imetolewa, na jumla ya misaada yote ambayo imetolewa wakati wa maadhimisho section zote 14 tumefanikiwa kutoa 7,136,500. Hizi zimetumika katika huduma ya jamii kipindi hichi cha maadhimisho ya jimbo letu la miaka 85 ya uwepo wa TAG Tanzania. Na leo hii, ndugu mgeni rasmi, leo tutamkabidhi mkuu wetu wa wilaya mablanketi 50 kwa ajili ya hospitali yetu hii ya wilaya ya mji huu wa Mafinga. Lengo la jimbo: kuendeleza ujenzi wa chuo cha kupanda makanisa katika jimbo letu na kumaliza kununua uwanja wa ekari 3 kwa ajili ya ujenzi wa ofisi ya jimbo, ufunguzi wa makanisa katika vijiji 22 vilivyobaki kufikiwa mwaka huu, kuhubiri mikutano ya Injili na kuchochea moto wa uamsho, kutekeleza majukumu yote ya mpango mkakati wa miaka 13 wa moto wa uamsho. Hitimisho. Ndugu mgeni rasmi, sisi jimbo la Iringa Kusini leo tumejaa furaha kumrudishia Mungu utukufu katika kuadhimisha miaka 5 na miaka 85 ya TAG kwa yote Mungu aliyetutendea katika jimbo letu. Pia tunamshukuru Mungu kwako wewe mgeni rasmi, askofu wetu mkuu Dr. Reverend Wellington Mtokambali, kwa kuwa mgeni rasmi katika maadhimisho haya. Mungu akubariki sana wewe na familia yako, akupe maisha marefu, uwe na afya njema, upate kulitumikia shauri la Bwana zaidi. Jimbo la Iringa Kusini tumefurahika mno na uongozi wako uliye bora. Pamoja na Bwana tutatenda makuu.